Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Studio sipo peke yangu, kuna mimi Asnati Lusinde, tupo na Helena Steven Kijuba. Helena, mambo poa? Karibuni sana jamani kwenye kipindi chetu ambacho kinaitwa Si Ustaarabu. Leo tutakuwa na mada ambayo inahusu kuna baadhi ya wanawake wezi wa waume za watu, vibaka. Yaani kimaanisha vibaka vibaka. Kuna baadhi ya wanawake, sio wote, kuna baadhi ya wanawake Helena akiiba mwanaume wa mtu, yani anapita kujinadi. Sasa usiombe akamjua ule mke mwenzake. Kakaa tena hapo na wenzake. Hivi nimemwona mke mwenzangu sura kaa kisigino. Yaani nakwambia hivi, huyo mwanaume wangu mwenyewe nakwambia kabisa kamuoa basi tu alilazimishwa na wazazi. Sio nini na nini, maneno kibao. Shuti anamtumia mpaka message yule mwanamke, anamtukana, anamwambia maneno ya jeuri. So kwa akili yako angekopo mwanamke kalazimishwa huyo mwanaume kumuoa, kwa nini amwachi? Kwa nini amwachi?
Au kama yeye kazalimishwa, kwa nini yeye sasa wakazalimishwa? Kwa nini sasa yeye mbona muoi? Au yeye mbona olewi? Ambao hajasalimishwa amependa na yeye, mbona yeye haolewi?
Kama mwanamke kwani mbona uolewi? Unaishia vichochoroni. Huo unakuwa sio ustaarabu. Wewe ukitaka, wewe umeamua kuwa na mwanaume wa mtu kuwa naye. Lakini huo mchezo wa kukaa chini kwanza kumsema mwanamke mwenzako si kufanyaje, unakuwa sio nini? Sio ustaarabu, na ndio maana mnalogwa.
Kweli. Tena mtu kama huyo atafosi mpaka amjue mke mwenzake.
Yaani analazimisha kumjua mtu.
Mpaka amjue. Alafu utakuta dada yake hata amjue wala nini, basi anaanza kumfuatilia, anakwambia, "Umeona kijola chovaa? Kimepauka. Umemwona anakwambia nguo hata mwilini mkai, sio na nini, wewe nakukaa." Yaani akivaa nguo apendeze, angekuwa apendeze mwenzako ndo kaolewa ipo ndani. Unaona uvaa nguo zinapendeza mbona hujaolewa?
Unabadilishwa sehemu za kwenda kupumzika. Leo uko hapa, kesho uko hapa. Kama mwanamke kweli mbona na wewe uolewi? Yaani kwanza hanaga hata damu ya nguo. Yaani kila nguo anaoivaa imkai. Mbona wewe za kukaa mbona uolewi? Wewe mwenzetu mwenye damu ya nguo, mwili wako wewe enga, kila nguo inakaa mwenzetu, kila kiatu kwenye miguu yako kinapita, mbona uolewi shoga yangu?
Tena unajua namwambiaje? Mwanga, yaani kakauka kama nini? Watu na mili yetu mjini. Na mwili wako uolewi, mwenzako kakauka kafungiwa ndani. Wewe uogopi?
Ujikwai.
Wewe ujikwai. Mwenzako kakauka ipo ndani, analetewa hela na mumewe, wewe sasa unaanza kupiga simu. Sasa mbona hujanipitishia hiyo hela? Sasa mbona hivi?
Alafu mwenzako kaachiwa na ulizi.
Afu kaachafu aulize, afu apati shida, ni wewe sasa ndio unahangaika. Hela hakula yenye mtihani kuachiwa, unaanza hapo kumfuatilia mke mwenzako.
Siku nyingine unasahaulika kabisa, mpaka ujikumbushe, mbona umenisahau? Akumbuke nani? Na wewe mwizi. Unamfuatilia mdada wako akienda kwenye shughuli na wewe upo. Yaani muda mwingine Helena unakuta mwanamke anaenda kwenye shughuli kwa ajili ya kwenda kumwangalia. Mtu hata hakujui. Basi mfuatilie mtu anayekujua. Mwenzako hata hakujui.
Kwanza la kushindana na mtu mjuane. Sasa huwezi kushindana na mtu hata afu yaani huwezi kushindana na mtu afu mtu akujui. Yaani kama unataka kushindana na mtu basi wote mjuane.
Kwamba wewe nani na mimi nani? Lakini tunashindana, yaani wewe unashindana mimi afu mimi sikujui.
Tena utakuta darasani akienda kwenye shule watu kama hao, anafuata mashughuli. Shoga yangu huyo mke mwenzangu, sasa yule dada yetu labda hata mjui. Mke mwenzangu kachukua kijola gani? Kachukua kijola kitupu. Mimi nipe na mtandio. Sina, yaani ile mali tu akamvimbie.
Sasa tatizo unamvimbia anakujua.
Kukujua kujui.
Unamuongelea maneno ya nyodo na mpaka sasa pale unapozidi kuongea maneno yako ya nyodo inafika kipindi mpaka zile taarifa anapata. Anabaki kushangaa. Mpunguze midomo, Mpunguze kujishongondoa. Wewe ushakuwa hawala, wewe kaa kama hawala, tulia kama moja.
Umesikia tena watu wengine watu kama hao. Tena labda anamuona kabisa kama yule mke mwenzake mzuri hataki kukubali.
Hakubali.
Hataki kukubali, anamuona kabisa mzuri, watu mzuri tu. Kwa sura bado.
Hajanifikia.
Kwa urefu ndo kabisa.
Si kwa kutembea ndo anipati.
Mtu haniwezi, mguu ndo usiseme.
Sijui nini. Akupati ndio kwa vitu vyote mwenzako kaolewa. Wewe mbona vitu vyote una bwana? Unafanya kila siku kugombana bwana wa mtu.
Unafanya kazi ya huyo unayemsema miguu yake si imefanyaje, sura yake haipendezi na bado unamchukulia mwanaume. Wewe ujisikii vibaya? Huoni aibu? Punguzeni midomo.
Alafu yeye kakamilika kila kitu afu chake, yaani yeye kakamilika kila kitu afu bwana wake kama yeye hana.
Na hajaipata na hatapata. Yeye kazi yake hivyo itakuwa hiyo hiyo. Kadoko hapa, kaenda kachimba hapa, kaenda kakwapua pale, kaenda kaiba hapa. Kazi yake kwa sema, alafu sasa alipokuwa chizi, wale wanaume wote ambao anachukua wanaume za watu, wale wanawake anawakuta wote yeye wabaya, yeye ndo mzuri.
Kwanza riziki ya kupata kwake hana.
Hajawahi, yani yeye toka kaanza maisha.
Yaani riziki yake ya wizi wizi wizi.
Mpango wake yani wanaume za wenzake tu. Riziki yake ilipokuwa fupi. Fupi utafikiri nani kiberiti. Riziki yake ndogo.
Mke mwenzangu hajanizidi, kakuzidi ndio maana kaolewa.
Kakuzidi ndio maana unamchukulia mume. Unataka kuzidi nini?
Angopo umemzidi wewe basi ungeolewa. Hujaolewa hata mke wa pili afu unaanza kuangalia mke mwenzangu hajanizidi. Kweli.
Mke wa pili Elena hajawahi kuletewa barua hata bahati mbaya. Toka kaanza maisha yake hamna hata mtu alisha kuleta barua ile ya bahati mbaya ile. Hajawahi. Yupo tu, yeye kazi yake ndio hiyo hiyo. Watoto ndio hivyo kashaenda kashaporomosha, hata baba zao hawajui. Kumuuliza ile chochote kinachoendelea. Yupo yupo tu. Kuweni wastaarabu mnapokuwa wezi. Nyinyi wezi. Kuweni wastaarabu.
Tena hadi vijembe mtu anamwekea.
Msiwe na maneno ya karaha.
Sasa mtu unashangaa vijembe vipi? Akwekea yake ya vijembe, mara umepita anakusukuma, wewe hata uelewi shida nini? Hata akwambie.
Unabaki kusema mwana, yani mke wake mbaya, mke wake mbaya. Sasa jiulize kama yeye, haya tufanye mwanaume kaja akakwambia maneno kuhusu mkewe, mbona mwachi? Kama yeye, kama kweli huyo mkewe ana kasoro hizo alizokwambia, kwa nini aachani naye?
Na Yesu anamwambia naweza kasoro. Na kwa nini akipiga simu akiwa naye anambia nyamaza, mke wangu anapiga. Mbona mkatii?
Unatulizwa boli, unaambiwa tulia.
Tena unatuliza kabisa. Kausha kausha, nyamaza nyamaza, mke wangu anapiga. Tena naitwa hadi mke.
Mke wangu anapiga.
Mke wangu anapiga na wewe unanyamaza kimya afu unasema kakuzidi, afu unasema umemzidi, umemzidi kakuzidi.
Yule mke wangu wewe jina unaitwa jina lako. Wewe ushtuki tu. Bado anakuja kukwambia mke wangu sijana kanifanyia kanifanyia, na umekaa bichwa nengu, kwa umekaa kitasa. Unajisahau mwenyewe, unajimwaga, unajiachia. Tatizo, na ndio maana mwanaume mwenye akili akai na wewe. Unajua kuna mwanaume mwingine ana namba yako, anaanza kuona vijembe kila siku, anaona hapa hamna kazi hapa. Ili box hili. Muda mwingine mwanaume anakuambia maneno ya mkewe, anakuchallenge akuone akili yako imeishia wapi. Sio kwamba anakuambia maneno ya mkewe ya ukweli, anakuambia tu mke wangu kanifanyia kanifanyia, anataka kusikiliza. Sasa wewe kichwa box wewe, bichwa yako loloa na maji, na wewe unaanza kujimwaga. Au sio baby? Usijali, mimi nipo kwa ajili yako, wewe upo kwa ajili yake.
Tena na ushauri anampa. Sasa si bora tu muache.
Sasa mimi nashangaa, unachongangana naye kitu gani?
We muache kama watoto hata mimi nitakuzalia.
Uzalie, nakwambia na shida ya watoto. Nitakuzalia mpenzi wangu, asikuumize kichwa. Huyo akikushauri hivyo, huyo ndo pasua kichwa. Mwache mkeo, ujitie kilanga, uingie kwa hiyo shida.
Tena utajuta.
Hey, utasema hiki ni utamkumbuka mkeo kila ukikaa, ukinama ukiinuka unakumbuka mkeo. Ukinama ukiinuka unakumbuka mkeo. Mwenzao anakuvuta kule akuingize kwenye timing zake. Mwanamke mwenye akili timamu hawezi kumshauri bwana wake hata kama ndio umeoa akakwambia eti mwache mkeo. Hamna mwanamke taila, yaani ukiona wewe hilo taila hilo. Hilo uliwezi. Lishashindikana. Sasa jichanganye. Uone balaa lake.
Umesikia sana Asnati? Basi afu sasa chengine utakuta labda yule mwanaume pale si ndio kama hivyo, au utakuta labda anakaa karibu karibu mtaa mmoja, si ndio? Anakaa kama kishatoka pale, mume wake nimemfungia ndani, angempa kila kitu angopo kwangu. Sijui nini. Anajimaliza nakwambia, yani labda tule kaka alitaka tu mfanye siri, ila mwisho wa siku mpaka mkewe anajua, anakuwa sio wastaarabu. Mtandao uko nani kwenye nini kwenye simu wachambane chambane, amtupie vijembe mwenzake. Yaani kwa nini hata sima, yaani afanya mambo hata sio ya kiustaarabu kwa kweli.
Yaani nikwambie kitu.
Na ndio maana nikakwambia hivi watu wa zamani Elena, tofauti na wanawake wa siku hizi. Wanawake wa siku hizi wamechetuka, sio wamechetuka, sio nani akili. Unajua mtu anaweza akatembea na mwanaume wa mtu hata miaka mingapi asijue, lakini wanawake wa siku hizi wanajisahau. Wanaume wanatoa maneno, wanaweza mwanaume mwingine kichwa chake hakipo sawa, anatoa maneno huko, anamletea yule mwanamke wa nje. Yule sio kwamba anakwambia ukweli, anataka kujua wewe akili zako zimeishia wapi, au wewe utaongea nini au utamshauri nini. Wewe ulivyokuwa akili zako mbovu, unamshauri amwache mkewe. Umeona? Mwache mke wako au mtu mwingine, bwana lala hapa hapa, wewe mkeo kitu gani? Mke wangu anapiga simu, achana naye. Kila mtu ana sasa hicho unachokitengeneza sasa, mwanaume mwingine ana akili zake timamu, anakuchora tu kwa sababu kuna leo na kesho na utapata mume. Utapopata mume nataka kuniambia, na ukiona mwanaume hamheshimu mke wake, hata wewe hata kuheshimu, maana hana adabu. Lakini mwanamume unapomuona anamheshimu mkewe, na wewe kesho na kesho kutwa atafanyaje? Atakuheshimu. Kwa hiyo usijisahau, usijione wewe ndo wewe, usijione wewe malikia ukamwona mwanamke mwenzako labda vile akili hana. Wanaume muumbwa na tamaa, na tamaa ni kawaida yao.
Alafu sasa umesikia sana watu kama hao, ameiba mume wa mtu. Na mwanaume huyo huyo akisikia ana mtu mwingine labda nje, roho inakwambia inamtapatapa hatari.
Na mtapata hapa anachanganyikiwa.
Yaani anachanganyikiwa, utasema yule mume labda mumewe, wakati yeye mwenyewe mwizi. Nakwambia anahangaika, nakwambia anatamani hata akamfuata yule mke mkubwa yule, ule mke yule amhadisie anavyohangaika, Linavyomchoma, akata kwa mpiga mtumiaga vijembe, akamhadisia kwamba leo inamuuma hatari.
Amueleze linavyomchoma.
Hivi kweli si nini? Wakati wote wezi.
Unakuta mdada watu anajipitia, maskini ya Mungu, mmekaa tena. Mmeona nini? Si mke mwenzangu yule, mke mwenzangu anakujua. Mbona lazimisha ukienza na mtu?
Na la mke mwanza mjuani.
Hakujui. Mke mwenzangu yule, mke wa yule bwana wangu fulani, lione lilivyo. Sura hana, shepu hana. Wewe mwenye shepu umebarikiwa nini?
Tena umesikia Dasnati? Yeye na shepu yake na hana hata ndo bahati mbaya.
Hajawahi kupata toto la mkeka, hana hata ya kufumaniwa. Mwanaume
Kwanza hata mtu yule muongopee tu nitakuletea barua hana.
hajawahi toka azaliwe. Yeye ajui, yeye anasikiaga tu, anajisikia tu mtu kapelekewa barua fulani kafanya hivi, kazi ya kuharibu ndo wazazi wako. Sasa wewe ushakuwa hawala. Unachomsema mwanamke wa nani, mke wa mumeo kitu gani? Wewe pambana na hali yako. Usimseme mwenzako si miguu yake kama mswaki.
Tena unakuta labda sehemu amekaa yule msichana labda ndo kapita. Basi watu wanamsifia, jamani dada yetu kapendeza. Nyie na haya sasa anachopendeza kitu gani? Kavaa nini pale? Yaani kwa wako ushasema pale hajapendeza, basi utakana wenzako wote waseme hivyo hivyo. Sasa wewe ndio unachuki naye, wenzako anachuki naye yule mtu.
Sasa unamchukia, mimi najiuliza unamchukia kwa kufanyaje? Yaani swali mimi nachojiulizaga, kwa sababu yule mwanamke hakujui, hana ushirikiano na wewe, sio ndugu yake, ni mume ndo kaja akakutongoza wewe, anatembea na wewe, yeye kama yeye hata ajui. Wewe chuki zile zinakuwa zinatokea na nini?
Ndio hapo. Alafu sasa basi bora hata yeye ndo akuchukie wewe. Yaani wewe mwizi ndio unamchukia mwenzako. Kweli jamani?
Alafu hakujui.
Alafu akujua utakuta anapita na kwamba basi wanamsifia. Kasuka kapendeza. Yaani mbona zile nywele hata hajapendeza. Yaani kile Kilimanjaro itabidi zikale kwa hapo. Unaona kivoshika hivi? Yaani atatoa dosari nyie mpaka mtamfuata kwa alipo yeye.
Madai yake ana kichwa kikubwa tena. Hajapendeza, mbichwa mkubwa hata hajapendeza.
Yaani hata hajapendeza.
Sasa
Yaani dada yetu hata avae nini? Hata Yesu kwa mwanapendeza. Na muone kabisa mama sasa kapendeza. Yeye kusema yeye kapendeza, yaani hapendi. Sio yaani hata sijui itasemaje.
Leo naambia nini watu kama hawa wanaoiba wanaume za watu, halafu bado yani wanawananga wale wanawake. Yaani unamuibia mtu mume wake lakini bado unamnanga yule mwanamke. Halafu kinachonishangaza mimi hakujui.
Tena Dasnati anamnanga na kumchukia juu. Basi bora mnange basi si nani umpende, anamchukia na tena anamchukia mpaka na watoto huyo mama. Mimi nawapa ushauri tabia kama hizi waache. Tena wewe wastaarabu. Kama ukibambia mtu kwa mstaarabu, basi ukibambia mtu kila mtu atajua mpaka mkewe tena atajua. Muwe wastaarabu. Dada tukavaa kapendeza, mpe sifa zake. So kila siku hajapendeza, kila siku hajapendeza. Wewe mtu gani asiyopendeza kila siku? Inakuwa sio tabia nzuri.
Tena sasa Elena, mimi ninachowashauri sisi Hatujui jamani nani anachukua mume wa mtu, nani anafanyaje, lakini hizi ni changamoto ambazo zinatokea sana kwenye jamii. Sisi ni wanawake, tunaona, tunasikia, tunavitazama pia hivi vitu. Kwa hiyo sisi tunaona tuseme kitu ambacho si kizuri, kwa sababu kama mtu mwamua kumchukulia mtu mumewe, so tena unakaa kuanza kumsema yule mwanamke wakati yeye hakujui. We tulia, nyamaza kimya. Lakini sio akipita mwangalie, komwe kaa kitasa. Akipita mwangalie komwe lake kaa puto. Mtu hata hakujui. Mpaka mtu anashinda kwa mbona nikipita yule dada ananiangalia vibaya. Hana kosa na wewe, hakujui, haje kukukosea. Wewe mwizi, baki kuwa mwizi. Wewe badilishiwa gesti tu. Leo hapa, kesho hapa. Hayo ndio maisha yako. Lakini maisha ya kuolewa wewe shoga yangu yashakupita na wakati. Wewe kaa hivyo hivyo. Kwa akipita yule mwanamke wewe msuuze. Akipita mwanamke watu wewe mnawe. Mwambie apendezi. Mwambie sura yake imekaa upande, mwenzo kaekwa ndani kaolewa mke wa mtu, unabaki hivyo na vyeti anavyo. Yatakukuta mambo. Leo tunamaliza Helena kipindi leo Alhamisi mpaka kesho panapo majaliwa. Tunawashukuru jamani wapenzi wetu wa TikTok, Instagram, Facebook na mitandao yote ya kijamii ambao mnatufuatilia. Tunawashukuru sana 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 sana. Tulikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Helena Steven, mtoto na kijumba chake mjini, mtoto pambe wa elimu, panapo majaliwa kesho.